Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo. Tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa, wakati ziwa Victoria na maeneo ya kusini mwa ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Kaskazini mwa ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hata hivyo, maeneo ya pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa ya bahari yanayofikia mita 2 katika maeneo ya mwambao wa pwani ya kusini. Hivyo wananchi hususan wavuvi na watumiaji wa bahari wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, upungufu ukionekana katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria. Nyakati za usiku tunatarajia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro, Ruvuma, pwani ya kusini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Ukanda wa ziwa Victoria magharibi mwa nchi, kanda ya kati, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, kanda ya kati, maeneo ya Morogoro, Dar es Salaam, pwani, pwani ya kusini, Ruvuma pamoja na nyanda za juu kusini magharibi kutakuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na yenye vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, ukanda wa ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa usiku huu hatuna la ziada. Asante, tunakutakia usiku mwema.